Unahusisha na Yesu kukaa ndani yetu. Mshike mkono jirani, mwambie ukombozi unahusisha na Yesu kukaa ndani yako. Muulize, hivi Yesu yupo? Anasemaje? Mwambie akupe ushahidi. Ana ushahidi gani kwamba Yesu yupo? Akupe evidence. Wewe una ushahidi gani kwamba Yesu yuko ndani yako? Hapa Wakristo hawajui. Wewe una ushahidi gani ukiulizwa? Una ushahidi gani kwamba Yesu yuko ndani yako? Kwa sababu ukombozi unahusishwa na Yesu kuingia wapi jamani? Ndani yetu. Maana Yesu anamjua shetani ni mwizi. Kwa akikukomboa Yesu inabidi aje ndani yako ajenge ufalme. Yesu atulie. Maana inawezekana siku nyingine tukakuta huko unakunywa bia, huko gesi unafanya mambo ya hovyo. Tulikuwa na ibada ya makanisa ya Kipentekoste CPCT mahali fulani. Tulipotoka bwana, ile saa 12, saa 12 hivi, nilikuwa niko maeneo fulani hivi, nikamwona dada mmoja mwimbaji, tena amevaa sare, anaingia kwenye kagesti fulani ambapo tunakajua kabisa sifa zake katika gesti. Mwimbaji anakwenda na sare yetu. Mwimbaji anakwenda na sare yetu Yesu, anaenda kufanya uchafu. Sikia, Yesu alijua haya majamaa nikiyaacha peke yao yatarudi huko nilikowatoa. Kwa hiyo ukombozi wa Yesu unahusisha na Yesu aingie ndani ya moyo wako, akae, umsikie Yesu ametulia ndani yako. Sikiliza kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na wa 20. Ukisoma hayo maandiko, sikiliza, yanakupa picha. Sisi si mali yetu wenyewe, bali aliyetununua kwa thamani kubwa anaishi ndani yetu. Mshike tena mkono jirani yako, mwambie wewe si mali yako peke yako. Mwambie tena, wewe sio mali yako peke yako. Aliyekukomboa, aliyekununua kwa thamani kubwa ya damu yake anaishi ndani yako. Wewe sio mali yako mwenyewe. Mshike mkono, mwambie wewe sio mali yako mwenyewe. Jamani, sisi sio mali yetu wenyewe. Sasa kwa sababu sisi sio mali yetu wenyewe, anayekugusa wewe ameigusa itifaki ya mbinguni. Hebu sema itifaki ya mbinguni. Haya mambo lazima uyaelewe. Biblia inasema, sikia nikwambie, wewe sio mali yako mwenyewe. Sasa anayekugusa wewe amegusa itifaki ya mbinguni, na yeyote anayegusa itifaki ya mbinguni akamuulize Farao na jeshi lake kule Misri. Akawaulize Wakanaani waliotaka kuwazuia wana wa Israeli wasiingie katika nchi ya Kanaani, namna Mungu alivyoshusha mawe kutoka mbinguni akawatupia mawe mazito. Wanafundisha hapa, Mungu akitaka jambo lake litimie, na kuambia hivi, litatimia. Nasema litatimia. Nilikuwa natia moyo na waambieni watumishi wa Mungu, msiwe na pressure kupanda na kushuka. Umeomba Mungu jambo Na wewe Mungu anafanyaje? Kaulize Wakanaani. Niliwaambia hapa, ile vita ilikuwa kali. Joshua kapigana vita mpaka kaona, akaliamuru jua, akasema wewe jua, wewe tulia hapo hapo, yaani funga miguu, tulia hapo hapo, na wewe mwezi marufuku kuchomoka. Nataka nitembeze mkongoto kwa hawa jamaa. Na hakuna mtu aliyesimamisha jua na mwezi isipokuwa Yoshua. Someni vizuri Biblia, ile vita ilikuwa kali sana. Vita ilikuwa kali, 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 kali. Damu zinamwagika, zinatembea kama maji. Upanga kwa upanga. Walikwambia wana wa Israeli walifika mahali wakazidiwa, na Mungu asingeingilia kati. Wakanaani walikuwa wamejipanga, sio mchezo. Lakini kwa kuwa Mungu ameshasema na Ibrahimu mapema sana, niliongea siku ile Mwanzo 12, wakati Mungu amemwita Ibrahimu akatoka, akazunguka, akazunguka, akafika Kanaani. Mungu akamwambia Ibrahimu, uzao wako utakuja kuishi mahali hapa, utarithi hii ardhi. Soma Biblia, historia inaeleza ilipita miaka mingi sana. Sasa who are you? Unazuia. Mungu alishatamka, Mungu ameshamwambia Abrahamu ya kwamba uzao wako utakuja kurithi mahali hapa. Ibrahimu alishakufa. Mungu anatimiza ahadi yake. Wakati umefika wa wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi. Wakanaani wanainuka kuwazuia. We, Mungu alishusha mvua ya mawe.
Amen.
Nashangaa Mkanaani ameshika upanga anataka amkate Mwisraeli, anasikia jiwe linashuka kama hii spika ya besi kichwani. Anafuta upanga ili amkate mteule wa Bwana. Malaika wanaangalia, poromosha jiwe na jiwe ambalo ukubwa wake ni spika likitoka mbinguni linakusaga tiki tiki, unakuwa kama chapati ya kumimina. Mungu aliangalia kama sikiliza, nataka nikutie moyo mchana wa leo. Majira ya Bwana yakifika, ya Mungu kukutendea, hilo jambo litatendeka tu katika jina la Yesu. Yaani litatendeka tu, hata watu wakatae, hata watu wapinge, hata watu waroge, nendeni mkaroge tu, wala usishughulike nao. Hakuna mtu ambaye anazuia majira ya Mungu yasitende kazi kwenye maisha yako. Haiko. Nilisema tulia, tulia. Wewe endelea kulipata hilo joto la jiwe, tulia. Mungu anakuangalia. Mungu anakuangalia, Mungu anakuangalia. Mungu anasubiri majira yake yafike. Sinamwambia Kalini usioa, hataki. Majira yakifika ataoa na atanitafuta yeye mwenyewe. Wewe subiri. Oh. Majira yakifika, watu wa Mungu, yamefika kweli kweli. Nisikie amina ya mtu. Nisikie amina ya mtu. Nisikie amina ya mtu. Sasa ngoja niende spidi kidogo. Jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo Yesu alishughulika nalo kwenye Pasaka hii, ninafundisha mambo matano ambayo Yesu alishughulika nayo katika mpango mzima wa kumkomboa mwanadamu. Mambo matano ambayo Yesu alishughulika nayo. La kwanza, Yesu alianza kumharibu shetani. Alipomaliza kumharibu shetani, akaja akamkomboa mwanadamu. Asikiliza, alipomkomboa mwanadamu, jambo la tatu ambalo Yesu alishughulika nayo ni kumpa Kumharibu shetani, akaja akatukomboa. Baada ya kutukomboa, Biblia inasema hakutuacha hivyo hivyo. Jamani, akatupa nini? Mamlaka. Hilo jambo la tatu. Yesu alishughulika na kutupatia mamlaka. Kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya 2 mstari wa 13 na wa 15. Hebu tusome pale fasta. Yeah. Wakolosai. Jambo la tatu ambalo Yesu alishughulika nalo katika mpango mzima wa kumkomboa damu. Ngoja niseme kidogo ili mamlaka hiyo. Alafu twende tukaombe Mungu. Hilo ni jambo la tatu. Yesu alitupa mamlaka. Alitupa mamlaka. Alitupa mamlaka. Hebu sema Yesu alitupa mamlaka. Sema tena Yesu.